TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa viongozi, nikianza na mkurugenzi mkuu Bwana Hassan Mawa ambaye ndiye aliyetukaribisha hapa kwenye Tanzania Halal Business Summit, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim, Mheshimiwa mwakilishi wa ubalozi wa Turki, Mheshimiwa mwakilishi wa balozi wa Saudi Arabia Sheikh Fahd Al-Halwa Al-Sharari, Mheshimiwa Askofu Nelson Kisale, kwa kupunguza muda itifaki imezingatiwa na ninajali uwepo wenu nyote. Moja kwa moja niseme kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata jambo hili ambalo pengine ilikuwa ni kiu ya muda mrefu kwa wafanya biashara wa Tanzania, na pia ni kiu ya muda mrefu kwa serikali ya Tanzania ambayo pia kwa upande wake ingetamani kulipata jambo hili, kwa sababu serikali inataka ipate mapato ya biashara hizi ambazo zinahitaji kuthibitishwa na uthibitisho huu ambao sasa umeshazaliwa. Pengine tulikwama kuuza nyama zetu na bidhaa zetu za mifugo huko nje kwa sababu hiyo, lakini sasa hii itakuwa ni mlango umefunguka vizuri zaidi kwa kupata uthibitisho huu ambao kila atakuwa anafanya biashara ya jambo hili sasa atathibitishwa uhalali wake kupitia taasisi hiyo ambayo sisi tunavyotizama ni kwamba kwanza Tanzania kupata mapato yake na uchumi utakuwa kwa kupata mapato ya nje na ndani. Lakini pili, kupata bidhaa ambayo ya kula yenye kiwango kinachostahiki, kisafi, lakini kiko kwenye kiwango kuanzia kunakoandaliwa mwanzo mpaka kufikia kwa mlaji wa mwisho. Hili ndiyo jambo muhimu. Sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti tunalipongeza sana jambo hili na kuliunga mkono kwa nguvu zetu zote, ili mradi Mtanzania anachovaa avae nguo ya kiwango, anachokula ale chakula safi pia kilichoandaliwa kwa kiwango kinachokubalika, na maisha yawe mazuri kwa kiwango pia kinachokubalika. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunaunga mkono na tunapongeza na tunalibariki sana jambo hili, liendelee na lifanikiwe, ili yale yote yanayotakiwa yawe kupitia katika mpango huu ambao umefikiriwa halafu ukatazamwa na hatimaye leo unazinduliwa, na watu watasomeshwa, wataelezwa namna gani Watachinja, namna gani wataandaa, namna gani watakuwa hivi, ili mradi mataifa yaliyobaki wakisikia nyama hii inatoka Tanzania, basi wawe hawana wasiwasi kuitumia, kwa sababu vigezo vyote vinavyotakiwa vya ubora wa bidhaa hiyo vitakuwa vinaonekana kwa uwakilishi wake wa ule halali ya Tanzania. Asanteni na washukuruni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.